Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo lina kichwa kinachosema kamba saba zinazosimamia vifungo saba katika maisha yako.
Amen.
Kamba saba zinazosimamia vifungo saba katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atukuzwe sana.
Amina sana.
Andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari wake wa 7 na wa 8, naomba tusome.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wake wa 7 na wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 8. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Yes.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu aliye nuru halisi alibariki neno lake.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amen.
Kwa sababu ya muda hatuwezi kufundisha vifungo hivi vyote.
Yes.
Tutaanza na pale tutakapoishia.
Amen.
Yesu atatusaidia tuweze kuendelea wakati mwingine.
Yes.
Ili tuweze kupisha na shughuli zingine Yesu aweze kuzifanya.
Amina.
Hiyo amina ungetafuta sehemu nyingine ya kupeleka.
Amen.
Kwa mujibu wa Samson, mnadhiri wa Mungu, ambaye kwanza kuzaliwa kwake mama yake alikuwa amefungwa tumbo la uzazi.
Amen. Yes. Amen.
Miaka mingi bila kupata mtoto.
Yes.
Lakini katika hali ya kuomba na kuendelea kumtumaini Mungu, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika kwenda kumfungua tumbo.
Amen. Yes.
Na ndipo alipopata mtoto huyu aitwaye Samson.
Amina.
Na alipatikana kwa masharti.
Amen.
Kwamba unakaye mzaa atakuwa mnadhiri wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo wembe usipite kichwani kwake.
Amina.
Na siku zote za maisha yake hawezi kula kunywa kileo.
Yes.
Na wewe mama mzazi wa mtoto, hakikisha siku zote za kuchukua mimba, manake kuna vyakula hautakula.
Amen.
Manake kulikuwa na masharti ya uzazi pamoja na malezi ya kijana huyu.
Yes.
Ambaye aitwaye Samson.
Amina.
Sasa hapa aliletwa na Mungu awe mwamuzi wa taifa la Israeli.
Yes. Amina.
Wakati fulani, sema amina ya radi.
Amen.
Na alikuja katika msimu ambao adui mkubwa wa taifa la Israeli alikuwa ni Wafilisti.
Yes. Amina. Yes.
Na Wafilisti hawa ndio ambao kazi yao ni kuwafunga watu.
Amina.
Kwa vifungo saba.
Amen.
Leo tafsiri ya Wafilisti hawa tunaweza kusema ni wachawi.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na uchawi uko wa aina kama tatu.
Amen.
Kuna uchawi ambao ni wa mizimu, ambaye ni mizimu ile ambayo ni wachawi waliokufa wakaingia kwenye mfumo wa kuwa miungu aina ya mizimu.
Amina. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna uchawi wa ushirikina ambao ni wa uganga wa kienyeji, na kuna uchawi roho
Yes. Amina. Amina.
ambao toka asili ni roho ya uchawi.
Amen.
Sema amina. Huu ni uchawi wa kurithi au wa kupewa.
Amina. Yes. Amen.
Hiyo amina ungetafuta sehemu nyingine.
Amen.
Sasa hawa Wafilisti walikuwa uchawi wao ni wa kufunga watu.
Amina.
Na Samsoni anawaambia wazi ya kwamba, anamwambia mmoja wa watoto wa Wafilisti
Ehe. Ndio. Amen.
ya kwamba mkinifunga kama ilivyo desturi yenu ya kufunga watu na kamba saba za mti wa mkatale ambazo ni mbichi, ndipo nitakapokuwa dhaifu na kuwa kama wanadamu wengine.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
Tafsiri yake, wanadamu wengi wamefungwa na wamekuwa watu wa kawaida wanaoshindwa kuelekea kwenye hatima zao kwa sababu wamefungwa vifungo vingapi?
Kawaida. Amen.
7.
Amen.
Sema amen. Na kwa faida yako ningependa urudie hilo andiko ili waweze kusikia maneno ya Samson.
Amina. Yes. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 7 na wa 8, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Samsoni akamwambia, anamwambia Delila mmoja wa watoto wa Wafilisti.
Anamwambia nani? Ehe.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7
Ndiyo. Wakinifunga kwa kamba mbichi 7
ambazo hazijakauka bado,
ambazo bado hazijakauka,
hapo ndipo nitakuwa dhaifu,
hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu.
nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Na hilo neno mimi ndo linanipa wasiwasi.
Hapo hapo.
Hawa wanadamu wenzake anaowazungumzia ni akina nani?
Hapo. Yes.
Wana udhaifu gani? Walifungwa lini?
Lini? Yes. Yes. Yes.
Anasema ndipo nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Amen.
Manake kuna wanadamu wenzake ambao daraja alilonalo la uhuru hawajalifikia.
Yes. Amen.
Na kwa sababu hiyo ni kwa sababu wamefungwa.
Ndio.
Na nilikueleza kwa makusudi ili uweze kuelewa kuhusu kuzaliwa kwa Samsoni.
Yes. Amen. Yes.
Maombi mama yake aliyoyafanya na maombi aliyoyafanya Manoa ni maombi ambayo yalimfanya apokee maelekezo ya kumzaa mtoto asiyefungwa,
Amen. Amina. Amina.
ambaye hayuko katika vifungo,
Amen. Yes. Yes. Yes.
kwamba asichanjwe chale wala asinyolewe nywele zake.
Amen. Amina. Yes.
Na yeye anathibitisha, anasema siku mkinifunga kwa kamba 7 za mkatale, hapo ndipo nitakapofanana.
Ndio. Yes.
Manake kuna watu ambao Wafilisti hawana shida nao, kwa sababu wamefiti kwenye vifungo vyao, wanaishi kama wanavyotaka wao.
Ndio. Vile vile.
Kwa hiyo hawawasumbui kabisa, hawaendi, hawana wanakokwenda, wako vile kama wanavyotaka Wafilisti.
Amen.
Ila Samsoni kwa jinsi alivyo na nguvu alizo nazo zinawasumbua.
Amen. Ndio. Yes.
Shetani anaijua spidi yako.
Anaijua.
Shetani anaijua kesho yako. Shetani anaijua nguvu yako ya kufanikiwa, na ndio maana anakufunga ili ufanane Na watu wengine.
Anaijua, anaijua. Ndio. Yes, yes, yes.
Ruka juu, sema mimi sintafanana na wengine.
Mimi sintafanana na wengine.
Piga sauti, sema nitakuwa wa pekee.
Nitakuwa wa pekee.
Mungu akufanye uwe na upekee wako.
Amen.
Usifanane na mtu yoyote katika familia, kimaono, kihatima, kimaisha, kiroho, kimwili.
Amina. Amen. Amen. Usifanane. Hey. Yo.
Usifanane na yoyote.
Hey.
Nataka uwe na upekee wa kwako, na hiyo ndio maana ya kuzaliwa kwa kusudi maalum la Mungu.
Napokea. Amen.
Wanaotaka kuwa wapekee waseme amina.
Amina.
Mungu ndiye aliyekuwa na mwana wa pekee aitwaye nani?
Yes.
Kristo.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa nini?
Yes.
Wa pekee.
Amina.
Hakuna anayefanana na huyo.
Yes.
Ibrahimu ni mtu wa pili ambaye aliyekuwa na mtoto wa pekee aitwaye Isaac au Isaka.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Sema amina ya raha.
Amina.
Isaka, nitolee sadaka ya mwanao, nipe mwanao wa pekee.
Yes. Amen. Yes.
Upekee ule unaonesha tofauti alionayo aina ya huyo mtoto.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Wengine ni walevi, wengine ni wazinzi, wengine wavuta mabangi.
Ni kweli. Yes.
Kila mtoto ana hatima yake, lakini kuna mtoto wa pekee, mwana wa pekee.
Yes. Yes.
Upekee wako ndio uspesho wako,
Amina.
ndio utofauti wako.
Amen.
Na Mungu akujalie uwe na kitu cha pekee, tofauti na watu wote.
Yes.
Usifanane na watu wote waliokutangulia, waliopo na wanaokuja, wasikufanane wewe.
Amen. Amen.
Ungeruka juu useme Yesu, niko tayari.
Yesu nipo tayari.
Kwa maana hiyo, ukifungwa unafanana na wanadamu wengine, ila ukifunguliwa unakuwa na upekee wako.
Yes. Yes. Amen.
Na kati ya vitu usivyovijua, wewe hujafanana na mtu yoyote.
Yes. Hapo hapo. Ho, ho, ho.
Tarehe yako ya kuzaliwa, muda wako na kusudi la Mungu la kukuleta ni tofauti kabisa.
Ehe. Ndio. La kipekee.
Mungu alikuleta jinsi ulivyo kwa ajili ya majira, wakati sahihi ulioamriwa na Mungu.
Amen. Amina.
Hawataki kuelewa nachokisema. Na amekutofautisha na wengine.
Ndio.
Hata kama unafanana nao kwa sura, lakini una upekee wako. Na hiyo ndio mabadiliko ambayo unaweza kuyaleta katika familia, katika ukoo na katika jamii uliozaliwa.
Ninao. Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Hata utumishi tulio nao, wote tunaitwa watumishi wa Mungu, lakini kila mtu ana upekee
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
wa kwake.
Amen.
Kuna vitu alivyo navyo ambavyo mwingine hawezi kuwa navyo.
Ndio.
Na mimi naamsha ule upekee wako kupitia ibada ya leo.
Aya.
Kila kifungo kinachojaribu kukugrupu ili ufanane na wanadamu wengine, leo nakifyeka kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote. Amina.
Watakuwepo wafanyabiashara, lakini wewe utakuwa wa pekee.
Amen.
Zitakuwepo ndoa ya kwako itakuwa ya pekee.
Pokea.
Zitakuwepo familia ya kwako itakuwa ya pekee.
Amen.
Watakuwepo waliofanikiwa, lakini wewe utafanikiwa kipekee.
Ay, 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 ay.
Geuka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Sema Bwana Yesu, Mungu mkuu, uliye nuru halisi, naomba unisaidie.
Bwana Yesu, Mungu mkuu, uliye nuru halisi, naomba unisaidie.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko,
Yesu kiboko. Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Mugurusi.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja. Ninamiliki kiwanda mjini Mwanza.
Unamiliki kiwanda cha kwako?
Kiwanda cha kwangu. Kinatoa huduma ya kugandisha samaki na kutengeneza barafu na kusafirishaji.
Ndio.
Na kwa muda mrefu kimeleta hasara.
Kimekaa bila kazi.
Kinafanya kazi lakini kwa kulegalega sana.
Ehe.
Na hasara kubwa.
Hasara ikawa ni kubwa.
Yeah. Sasa nilipata neema ya kuonana na kuhani.
Ndio.
Nikamuelezea na yeye akaona tatizo. Akaelekeza makuhani kwenda Mwanza. Na wakaenda wakakuta yale ambayo waliyaona yako hapa.
Kwamba kuhani akakupa maelekezo baada ya kumuona ofisini.
Baada ya kumuona ofisini.
Kwamba kuna tatizo kule kwenye kiwanda chako.
Sawa sawa.
Ndio akakupa watumishi wa kwenda nao.
Sawa sawa.
Baada ya kufika pale ile tatizo limeweza kuteguliwa.
Tumerejea leo.
Ehe.
Na pengine ingekuwa vizuri kuona kile ambacho
Kwa lile tego limeteguliwa moja kwa moja.
limeteguliwa.
Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa. Unangoja nini kwenye kiti chako? Ungenyanyua ile mikono yako juu kabisa. Piga tena vile makofi yenye ujazo. Sema tena amina nyingine nzito. Yes. Kwa hiyo umeona tu ni miaka mingi kiwanda akiendelea unapata tu hasara.
Hasara.
Kumbe kulikuwa kuna tego liko pale.
Liko pale.
Kwa maelekezo ya kuhani ametuma watumishi wameenda, mmelikuta kule kule kwenye kiwanda chako.
Alielekeza ofisini, lakini tulipofika Mwanza akaelekeza ni sehemu kubwa, Compound kubwa.
Sawa.
Lakini akaelekeza hatua kwa hatua ni wapi yaliyoko matatizo. Na yakaonekana na wakashangaa sana wafanya kazi. In fact haya yalikuwa mkabala na ofisi ya manager wa kiwanda. Lakini alikuwa hajaona.
Alikuwa hajaona.
Alikuwa hajaona.
Lakini kwa maelekezo ya kuhani limeonekana.
Imeonekana.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Uko tayari na wewe Yesu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako?
Niko tayari.
Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja tu. Nilikuwa nasumbuliwa sana na UTI ambayo haiponi, afu
UTI sugu. Na imekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua miaka mingi sana.
Sawa.
Baada ya kuja kwenye ibada ya Naziri, baba alitugawia zawadi ya maji. Sasa nilipomaliza maelekezo baadaye nikaja nikanywa, ni baada ya kuona kwa nini nasumbuliwa kila siku, nikanywa Asubuhi nikajisaidia haja ndogo chura.
Nini kikatokea? Chura?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio, na Ninayo.
Uko nena kwenye simu? Wewe hebu piga yale makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Evelina Christian Nkosi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili, useme moja kwa sababu ulikuwa
Ushuhuda ulioandikisha kule nje ni ngapi?
ni moja.
Ehe.
Ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa kukanyaga mafuta na chumvi.
Kuchovya miguu kwenye mafuta.
Kuchovya miguu kwenye mafuta. Sasa usiku nimelala kuamkia leo nimealisha sana. Sasa nikamwambia Mungu, mbona nimealisha sana? Nikamwambia nafunguliwa.
Asubuhi nikakuta kuna mavi pale unapokaa kwenye korido nyumbani. Nikasema mavi ni kama ya ndege. Sasa ndege yuko wapi? Nikawa nimeenda kwenye kazi zangu. Nilivyorudi kufungua mlango nikamkuta njiwa. Nimemnasa huyo njiwa, akaa amewekewa na karatasi kafunga kwenye bawa.
Amefungwa karatasi kwenye bawa lake.
Amefungwa kwenye bawa.
Ndio uko naye hapa sasa.
Niko naye hapa.
Mkesha wa kuvuka nusu mwaka umeleta matokeo. Nyanyuka kwenye kiti chako, piga tena makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa. Kwa hiyo kama umemnasa moja kwa moja.
Moja kwa moja karatasi.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Chapa tena mikono mingine yenye ujazo na vile vigelegele vizito. Inawezekana unaweza ukafungua, inawezekana karatasi kama imeandikwa, umemkuta amefungwa hivyo vile alivyo.
Imeandikwa, imeandikwa.
Sebuleni kwako.
Waliona pale wote majirani wakaniambia nifungue, nikasema huyu anaenda kuonekana ngomeni.
Akaonekania ngomeni.
Kwa sababu ananiambia baba amekosea, nikasema atajua kule kule.
Kwa hiyo umemnasa ndani ya nyumba yako.
Ndani ya nyumba.
Wakati umeondoka umefunga.
Hebu mlete kabla haujamfungua.
Yes. Yes.
Kaleta ujumbe, ewe njiwa.
Peleka salamu. Yes.
Mfungua bwana. Kaleta salamu.
Hapo.
Ashughulikiwe ama abaki hivyo.
Ashughulikiwe. Yes.
Na yuko hai mpaka sasa.
Kabisa kabisa.
Akikata moto na aliyemtuma leo leo anakata moto.
Hey! Yes. Ungekuwa tena unaongeza yale makofi mengi na vile vigelegele ambavyo ni vikubwa. Yes.
Ameandikwaje? Kiberiti. Kiingereza, Kiswahili?
Ndio nafungua kwani? Ndio nafungua.
Maana kuna macho hayaonagi Kiingereza, ingekuwa Kiswahili macho yake.
Hapo.
Tasikia leta miwani. Ameandikaje?
Hapa chini ameandika Zania Mariamu.
Zania Mariamu ni nani?
Zamina simfahamu, Mariamu namfahamu. Anakaa nyumbani hapo hapo.
Yes.
Mwingine?
Ndio huyo huyo.
Zania na Mariamu. Hebu fungua vizuri hapa bwana. Imegandamizwa na super glue. Kwa hiyo ule ujumbe kaumenya ndani kwa ndani.
Yes.
Hata wakiuficha utafichuliwa tu.
Hey!
Ruka juu, sema vyote vilivyofichwa.
Vyote vilivyofichwa.
Sema Yesu fichua.
Yesu fichua.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Edna Robert.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza, mamangu alipungukiwa damu kabisa. Alikuwa na damu moja tu.
Damu iliisha mpaka ikabaki moja.
Ndiyo, mpaka ikapelekea akalazwa hospitalini. Baada ya hapo mimi pamoja na baba yangu tuliweza kuja hapa Ngomeni.
Sawa.
Katika ibada mbalimbali. Tulikuwa tunafanya maombi na baada ya kumchukulia vifaa vya kiroho tukampelekea mahali alipolazwa.
Ndio. Ndio.
Akapaka yale mafuta. Baada ya kutumia, hatimaye mama yangu amepona kabisa na mpaka sasa ana damu 10.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza mina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Epi.
Una shuhuda ngapi?
Huyu binti ambaye aliotoka hapa aliyoshuhudia kuhusu mama yake kaishiwa damu ni mimi hapa.
Ah, ndio wewe.
Ndio mimi hapa ambaye ndio niliishiwa damu.
Ukabaki na damu moja.
Nilibaki na damu moja.
Na ukawa ICU ujiwezi kabisa.
Nilikuwa sijiwezi. Baada walipokuja huku na baba yake wakaja kuniletea vifaa vya kiroho. Vifaa vya kiroho ndo nikaja nikavipaka.
Kwa hiyo ni kwamba hilo tatizo lilikuwa na kurudia mara kwa mara au ilikuwaje?
Hapana.
Uliumwa tu ghafla.
Ghafla walinipima wakanikuta na mayoma. Ndani ya kizazi.
Una nini?
Mayoma.
Mayoma.
Kwamba ndio hilo tatizo ambalo linasababisha kuishiwa damu.
Kuishiwa damu. Baada ya vifaa vya kiroho sioni dalili yoyote na sioni tumbo kuuma na wala sioni kwamba kupungukiwa na damu.
Na uko mzima kabisa.
Nipo mzima na mpaka sasa hivi nina damu 10.
Una damu 10.
Ndio.
Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.